Hapa tuko na kijana na kampeni yetu kubwa kabisa ni kusaidia kijana. Tazama hapa kijana, tunasema hapa tunataka support kidogo tu sababu ya kijana. Kijana asaidike. Hatungoji serikali kwanza, huyu tunamtoa sisi wenyewe kwa mikono yetu. Tunasema huyu tunamnunulia mashine mpya ya kushona viatu, na kumbuka shule tushampeleka already. Ai, huyu tutakumpeleka shule, saa hii tunamchangishia pesa, tunataka aweze kununua mashine mpya ya kushona viatu, tumlipie nyumba kwa miezi 6. Lakini kutoka hapo pia tutamfuatilia kwa miezi ingine kama 3, ndio kijana aweze kusimama. Hapo ndipo tuko. Soma rebo na ukujue uko ndani ya Kifagio Mbunge. Hatutaki tusaidie mtu sababu amekufa. Tunataka tusaidie mtu anaweza saidia Mkenya mwingine. Hatutaki tusaidie mtu sababu ati amegongwa na gari. Tunataka tusaidie mtu sababu anaweza saidia mwingine. Ndio maana tunasema Wakenya tusaidieni vijana. Wakenya tusaidieni vijana. Wakati kama ni kazi ya kubeba takataka itakuwa imefika mahali ile kampuni alikuwa anatembea nayo imefika mwisho ama imesimama ama amefutwa, kijana ataenda wapi? Kijana utamkuta akiwa mitaani anarandaranda, kijana utamkuta mitaani akiwa yeye mwenyewe hajiwezi. Kwa hivi kazi yake huenda ikakuwa atakuwa jangili, huenda ikakuwa kazi yake itakuwa kuangalia wewe kile kitu umepata, hiyo ndio anangojea akuje kusema, hiyo ndio anataka akuwe anataka kupita nayo. Nasaidia kijana wakati hajapotea, sababu tunajiuliza hivi, wewe unasema unasaidia kijana sababu anakunywa pombe, na wale hawajakunywa pombe umewasaidia na nini? Si usaidie na ndio hawa sasa unaona wamesimama, si usaidie ndio hawa wanakulilia, ndio hawa wamesimama, wanasema saidia vijana, saidia vijana. Lakini si kusema ati vijana waachiliwe wakumbwe na njaa. Wakati wamekumbwa na njaa ndio mnakuja kutusaidia. Sasa hata hatutakuwa na nguvu ya kumsaidia ile kazi mtakuwa mkitaka tumsaidie. Si mtusaidie saa hii, hatuja kufa na njaa. Si mtusaidie saa hii, hatuna mashinda, hatuna gonjeka magonjwa sababu ya kuachiliwa. Saa hii ndio tunahitaji msaada. Saidieni Bwana. Vijana, ni wakati wenu sasa. Simameni, mshikane mkono, msaidie mmoja wenu, na kutoka kusaidia mmoja wenu, kesho ni wewe, kesho kuta ni mwingine, mtajikuta nyinyi wote mmetoka. Na ndio maana tunasema hakuna haja ya kusema ati hakuna kazi. Kazi ni usaidie mwenzako na kenye uko nacho, akitoka mwambie akuwe na nafasi ya kurudia mwingine. Vijana wewe, hapa tutaanzia na Wamacukuru. Yes sir. Tukifika hapa tunaona hapa huyu ni Wamacukuru. Huyu hii pesa tulipaki nayo kampeni, na tunajua Wamacukuru bado hako na anasikia sisi. Anasikia sisi mzuri sana vile tunaongea. Tunasema vijana, tunaomba usaidizi wako. Ukisearch kwa simu yako, usearch tu Team Kifagio Mbunge, kumbuka utatukuta hapo na utaweza kutufuatilia. Utaona ripoti tumeleta, lakini kurudishwa ndio hujawahi rudishwa. Vijana tumejipanga kabisa kabisa, tukiwa tunangoja sisi kuingia kazi, lakini sasa hii tunafanya my friend, hata jembe hatuna. Jembe tu ndio tunataka. Waheshimiwa tunawaheshimu na tunajua nyinyi bado mko kule juu. Kwa hivyo tunangojea majibu yenu, sababu sisi nasi tuko huko chini na bado tunaendelea kumwakilisha. Ukisikia ripoti hii, wewe sema kitu, wewe fanya jambo, na kumbuka mimi ni mimi wako, naitwa Martin Mwaniki Kifagio mwenyewe. Asante sana.